Yes, shalom rafiki ambaye uko online. Mungu akubariki sana. Karibu niweze kuzungumza na wewe. Kama ni mgeni, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Tumepata neema ya kuweza kuendelea kujifunza kwa pamoja tena kupitia channel hii ya YouTube. Nimekuwa nikitoa masomo mengi kupitia kurasa zangu za Facebook, Instagram, na sasa pia nimepata neema ya kuanza kutoa masomo kupitia YouTube, account hii ya kwangu ya YouTube. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kunifuatilia kwa muda mrefu. Nimejaribu kutafuta njia iliyo sahihi ya kuweza kukufikia na ninaamini njia hii itakuwa ni ya baraka kwako. Nitakuwa nikitoa masomo kila wakati kupitia channel hii. Kwa hiyo nikukaribisha ili uweze kunifuatilia. Pia unaweza ukasubscribe channel hii kwa watu wengine. Unaweza pia ukawaambia watu wengine juu ya channel hii. Niko na mzigo wa kuweza kuwafikia watu wengi zaidi kwa kadri nitakavyoweza kuwafikia wengi zaidi, nitajitahidi kufanya hivyo. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukawa ni msaada wa kuweza kunifanya kufikia wale ambao tunapaswa kuwafikia. Ninaamini wako wengi ambao bado hawajamjua Mungu, wako wengi ambao wana matatizo, wanajaribu kutoka kwenye hayo matatizo na wameshindwa kutoka kwenye hayo matatizo. Njia mojawapo ya kuweza kuwasaidia ni kutumia mitandao ambayo ipo. Ninaamini kwa sasa mitandao mingi ya kijamii inatumika na wengi, na kwa kutumia mitandao hii tunaweza tukawafikia wengi na kuwasaidia. Nitakuwa nikitoa pia series za masomo tofauti tofauti ambao nitakuwa nikiyafundisha kila wakati. Kila wakati nitajaribu kutoa series, na wakati mwingine nitajaribu kurusha zile semina tunazozifanya mikoani ili kuwafikia hata wale ambao wako nje ya ile mikoa ambayo tunakuwa tunafanya semina hizi. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Nitaanza na series hii ya somo la ardhi ambao nimeizungumza mara nyingi. Watumishi wengi wamezungumza pia juu ya jambo hili la ardhi, na mimi pia nitalizungumzia. Nitakapojaribu kulizungumzia jambo hili, basi lichukulie kama mafunuo ili liweze kukusaidia. Chukua jambo hili kama ni mafunuo ili liweze kukusaidia. Wana wa Mungu, vitu vingi vinavyotutesa leo vinatokana na yale ambayo hatuyafahamu. Matatizo mengi tunayokumbana nayo leo na yanapata nafasi ya kututesa ni vile vitu ambavyo hatuvifahamu, na kwa sababu hatuvifahamu basi hatuvipi kipaumbele, ndio maana vinatutesa. Swala la ardhi ni swala ambalo watu wengi wamelizungumzia sana. Ninapozungumza juu ya ardhi ninazungumza juu ya udongo, ardhi, udongo. Ni swala ambalo watu wengi wamelizungumza sana swala hili, lakini nitajaribu kulizungumza kwa mafunuo ambayo yatakusaidia sana. Jambo la kwanza la kuelewa, ardhi sio ardhi kama watu wengi wanavyoiangalia. Ardhi sio ardhi kama watu wengi wanavyoiangalia. Ardhi ina maana zaidi kiroho pale ambapo itaangaliwa kwa mtazamo wa kiroho zaidi. Ardhi ina maana zaidi pale ambapo itaangaliwa kwa mtazamo wa kiroho zaidi. Kitu gani najaribu kuzungumza? Ardhi uliozaliwa, manake kule ulikozaliwa, ina uwezo wa kukupatia maisha. Ardhi uliolelewa ina uwezo wa kukupatia maisha. Hata hivyo pia ardhi unayoishi sasa ina uwezo wa kukupatia maisha. Ni kitu gani najaribu kuzungumza? Kuna uwezekano mkubwa ikawa ulizaliwa Dar es Salaam. Pale Dar es Salaam, lile eneo ulilozaliwa kiroho lina uwezo wa kukupatia maisha. Lakini pia kuna uwezekano kwamba ulizaliwa Dar es Salaam ukajikuta umeenda kulelewa labda tuseme Morogoro.
Pale ulipolelewa unaweza ukapata maisha yanayotokana na ile ardhi uliolelewa. Lakini pia kuna uwezekano ulizaliwa Dar es Salaam, ukalelewa Morogoro na sasa unaishi Arusha. Pale unapoishi sasa panaweza pakakupatia maisha. Nitakapolizungumza swala hili la ardhi, ninaomba uchukue kile ambacho utaweza kukichukua kwa sasa hivi, ukitazame kwa mtazamo mkubwa zaidi. Wakati mwingine ninaweza nisiweze kueleza yote, lakini chukua jambo hili kwa mtazamo mkubwa zaidi ili likusaidie. Jambo la kulielewa kuhusu ardhi, kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 ndiko Mungu anapomtengeneza yule mtu wa rohoni. Biblia inasema Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale ardhi na vyote, wakatawale dunia na vyote viijazavyo dunia. Hapa ni yule mtu wa rohoni anaumbwa. Kumbuka Mungu ni roho, na kwa sababu Mungu ni roho, anaposema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, anayetengenezwa hapa ni yule mtu wa rohoni. Mwanzo 2:27, kuna jambo linatokea pale baada ya mtu wa rohoni kutengenezwa. Mwanzo 2:27 ndiko unaona Mungu anamtengeneza mtu wa mwilini. Biblia inasema Bwana Mungu akamtengeneza mtu, akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Nataka upate picha hii. Tunaona Mungu akimtengeneza mtu kupitia mavumbi ya ardhi. Manake Mungu anachukua udongo, anamfanya mtu kwa kutumia ule udongo, tunampata mtu. Kuna picha ya kiroho unapaswa uipate hapa. Mungu anapomfanya mtu kupitia yale mavumbi ya ardhi, anataka kusema kwenye ardhi kuna miili ya watu. Hebu notice jambo hili. Kwenye ardhi kuna miili ya watu. Kwenye ardhi kuna miili ya watu. Ndio maana ile Mwanzo 2:27, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo kwenye ardhi kuna miili ya watu. Ndani ya ardhi kuna miili ya watu. Hebu tuipate picha hii vizuri. Mwanzo 3 ndiko kuna anguko la mwanadamu. Baada ya mwanadamu kuanguka, Biblia inatuambia Mungu akaja akatoa hukumu. Anaanza na mwanadamu, anamwambia kwa sababu umefanya 1, 2, 3, kwa jasho utakula hiki na hiki kitatokea kwako. Lakini baada ya kumaliza kutoa hukumu, soma Biblia yako Mwanzo 3. Baada ya Mungu kumaliza kutoa hukumu, utagundua anarudi kwa nyoka, ambaye kipindi kile nyoka alikuwa ni shetani. Kipindi kile nyoka alikuwa ni shetani. Kwa hiyo anarudi kwa nyoka, anasema wewe nyoka, kwa sababu umefanya jambo hili, anasema kwa tumbo utakwenda na utakula mavumbi ya ardhi siku zako zote. Kumbuka Mungu anatoa hukumu kwa nyoka ya kwamba kwa sababu ya kosa alilolifanya. Kumbuka nyoka anayezungumziwa hapa ni shetani. Kutokana na kosa ulilolifanya wewe nyoka, siku zako zote utakula mavumbi ya ardhi. Swali la kujiuliza mimi na wewe nilisema ni hili. Je, ni kweli ya kwamba nyoka ambaye ni shetani anakula mavumbi ya ardhi? Mavumbi ya ardhi manake ni udongo. Swali la kujiuliza ni hili. Je, ni kweli kwamba shetani anakula udongo? Ndio swali la kujiuliza. Jibu tutakalolipata ni hapana. Ni kitu gani Mungu anachokizungumza hapa anapomwambia shetani kwamba kwa sababu ya makosa uliyoyafanya wewe shetani utakula mavumbi ya ardhi siku zako zote za maisha? Ni kitu gani Mungu anazungumza? Rudi kwenye Mwanzo 2:27. Mwanzo 2:27, Biblia inatuambia kwenye ardhi kuna miili ya watu. Kwenye ardhi kuna miili ya watu. Kwa hiyo Mungu anapokuja kwa shetani na kumwambia kwamba utakula mavumbi ya ardhi, that means Mungu anatoa uhalali kwa shetani kula miili ya watu. Ndio maana ya kifo. Mungu anatoa uhalali kwa shetani kula miili ya watu. Kwa hiyo kifo ni Mungu anatoa uhalali kwa shetani kula watu, kula ile miili ya watu. Au kwa maana nyingine tunaweza tukasema kifo ni miili inarudi kwenye ardhi, ni mwanadamu anarudi kwenye uraia wake. Ndio maana ya kifo. Notice jambo hili kwamba kwenye ardhi Kwenye ardhi kuna miili ya watu. Usisahau jambo hilo. Ardhi sio ardhi. Hiyo ardhi ya kwenu sio ardhi. Hiyo ardhi unayoishi sio ardhi. Ulikolelewa sio ardhi. Kumbuka ndani ya hiyo miili, ndani ya hiyo ardhi kuna miili. Kuna miili ya watu inapatikana ndani ya hiyo ardhi. Jambo la pili la kujifunza juu ya ardhi. Sio kila ardhi ni ya kwako, manake sio kila eneo unaloweza kwenda ukafanikiwa. Wasomaji wa Biblia au wachunguzi wa mambo ya kiroho wanaelewa jambo hili ya kwamba ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe na eneo, uwe na mamlaka na uwe na watu wa hilo eneo. Manake kama mimi nasema ni mtumishi, ni lazima Mungu anipe kwanza eneo la kutumika, eneo la mimi kufanyia ule utumishi wangu. Jambo la pili ni lazima niwe na mamlaka juu ya hilo eneo. Jambo la tatu ni lazima nipewe watu. Sio kila eneo ni la kwako kiroho. Chukulia jambo hili. Yakobo akiwa anamkimbia ndugu yake Esau. Wakati Yakobo anajaribu kumkimbia ndugu yake Esau, Biblia inatuambia kwamba akafika mahali akalala. Pale alipolala, Biblia inatuambia Mungu akamtokea usiku pale alipolala. Akaota pana ngazi zimepanda kufika mbinguni, alafu malaika wanapanda na kushuka kwenye lile eneo. Biblia inatuambia Mungu akamtokea usiku akamwambia Yakobo, hili eneo ulilolala nitakupa. Manake hii ardhi uliyoilala nitakupa. Manake pale ambapo ile nchi ambayo Yakobo alilala siku ile, Biblia inatuambia kiroho ilikuwa ni ya Yakobo. Imagine na mimi jambo hili. Huna uwezo wa kuelewa kwamba hiyo ardhi ni ya nani kiroho. Ukaenda ukanunua kiwanja au ukapewa shamba mahali, ukachukua lile shamba, lakini kiroho lile shamba ni la Yakobo. Wewe unafikiri unaweza ukafanikiwa? Jibu la maana ni kwamba hutaweza kufanikiwa kwa sababu kiroho lile eneo sio la kwako. Huwezi ukafanikiwa kwenye kila ardhi. Sio kila ardhi unaweza ukakaa na ukafanikiwa. Ndio maana unaweza ukakuta mtu anakaa Dodoma, lakini ndani yake anasikia nikikaa Dar es Salaam ndiko ninaweza nikafanikiwa. Ni kwa sababu sio kila eneo unaweza ukakaa ukafanikiwa kiroho. Sio kila eneo unaweza ukakaa ukafanikiwa kiroho, kwa sababu maeneo mengine yana watu kihalali kiroho. Maeneo mengine yana watu kihalali kiroho. Huwezi ukafanikiwa nje ya lile eneo la kwako ulilopewa kiroho. Huwezi ukafanikiwa nje ya ile ardhi ya kwako uliyopewa kiroho. Ili ufanikiwe ni lazima uelewe ardhi ya kwangu ni ipi, eneo la kwangu ni lipi. Kama hutalielewa eneo la kwako kiroho, kufanikiwa ni ngumu. Alafu angalia kilichotokea kwa Yakobo. Biblia inatuambia baada ya Yakobo Mungu kumtokea Yakobo kwenye eneo lile, Yakobo akachukua mafuta, akachukua na jiwe, akaweka madhabahu pale, akamwomba Mungu, ikiwa utanibariki huku nako kwenda, nikienda na kurudi, nikaimaliza safari yangu salama, anasema nitakutolea sehemu ya 10 kwenye eneo hili. Yakobo akaenda, Mungu akawa naye, akatembea naye kwa muda wote, akamaliza ile safari salama. Baada ya kumaliza ile safari salama, Biblia inatuambia Yakobo akarudi, akatoa sadaka zake pale pale alipolala, lakini akaendelea, akaenda na mambo yake. Baada ya muda Mungu akamrudisha kwenye ile nchi na ndipo akaanza kufanikiwa. Baada ya Mungu kumrudisha kwenye ile nchi, akaanza kufanikiwa, akakaa kwa muda fulani kwenye ile nchi. Biblia inatuambia Yakobo akaanza kuiacha tena ile nchi. Kumbuka lile eneo ni la kwake halali kiroho. Siku alipoanza kuliacha lile eneo la kwake halali kiroho, Biblia inatuambia kwa mara ya kwanza kwenye hii nyumba ya Yakobo ndipo kifo kikatokea. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Dina akafa. Baada ya kusogea mbele kidogo, mke wake akafa. Baada ya kuliacha kabisa lile eneo, Yakobo akaenda utumwani. Huwezi ukafanikiwa kwenye kila eneo. Lazima ujifunze kumwomba Mungu. Je, hili eneo ni la kwangu kiroho? Hii ardhi ni ya kwangu kiroho? Jambo la kwanza nimekuambia kuhusu ardhi. Kwenye ardhi kuna miili ya watu. Jambo la pili nimekuambia sio kila ardhi unaweza ukaenda ukakaa na kufanikiwa. Jambo la tatu, kwenye kitabu cha Joshua, Biblia inatuambia moja kati ya jambo ambalo Mungu alimwambia Joshua ni hili. Mungu anamwambia Joshua, mahali popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yako. Biblia inatuambia Mungu alimwambia Joshua, hilo eneo, hiyo ardhi mtakayoikanyaga nimekupa kuwa ya kwako, nimekupa kuimiliki hiyo ardhi. Swali la muhimu la kujiuliza wana wa Mungu ni hili.
Je, ni kweli kwamba kila ardhi nitakayoikanyaga ni ya kwangu? Kila ardhi nitakayoienda ni ya kwangu? Ni swali la kujiuliza. Imagine una kiwanja, umenunua shamba. Kulingana na andiko hili la Joshua kwamba kila eneo utakalolikanyaga, kila ardhi utakayoienda nimekupa. Wewe una kiwanja, Biblia inasema kwamba nikija kwenye hicho kiwanja cha kwako ni cha kwangu. Swali la kujiuliza, ni kweli ni cha kwangu? Jibu rahisi ni hapana. Kwa sababu ili kuwe cha kwangu lazima kuwe na makabidhiano kimwili yatakayoonyesha kwamba ile ardhi sasa ni ya kwangu kimwili. Kitu gani Mungu anajaribu kuzungumza kupitia andiko hili la Joshua kwamba kila mahali nyayo za miguu yenu itakapokanyaga nimewapa kumiliki? Mungu anajaribu kusema kwamba anayemiliki ardhi kiroho anamiliki na hao watu wa hilo eneo. Manake nikifanikiwa kumiliki ardhi ya kwenu kiroho, manake ile ardhi ya kwenu nikifanikiwa kuimiliki mimi kiroho, au nikifanikiwa kumiliki ardhi ya eneo fulani kiroho, hiyo ardhi itakuwa ni ya kwangu. Kwa hiyo ni jambo la muhimu pia kulielewa. Jambo la kwanza nimekuambia kwenye ardhi kuna miili ya watu. Jambo la pili nimekuambia sio kila ardhi ni ya kwako, sio kila eneo unaloweza kwenda ukafanikiwa. Jambo la tatu nikakwambia kila yoyote yule anayemiliki ardhi anamiliki na hawa watu kiroho. Jambo la nne, wana wa Mungu, vitu vingi hatuvifahamu, na kwa sababu hatuvifahamu tunamtafuta Roho wa Mungu ili aweze kutuonyesha kile ambacho tunapaswa kukifahamu na kukifanyia kazi ili tuweze kuondoka kwenye ile mitego. Jambo la nne kwenye ardhi, kila ardhi ina historia ya kwake kiroho. Kila ardhi ina historia ya kwake kiroho. Nisikilize vizuri wewe ambaye umenunua ardhi, wewe ambaye umenunua shamba, wewe ambaye umenunua kiwanja, nisikilize kwa umakini. Kila ardhi ina historia ya kwake kiroho. Ardhi yoyote ile iko na historia ya kwake kiroho. Na kwa sababu kila ardhi iko na historia ya kwake kiroho, lazima ujiulize kwamba niko tayari kurithi historia zinazotokana na hii ardhi. Manake niko tayari kurithi vile vitu vinavyoachiliwa na hii ardhi. Ni swali la kujiuliza sana. Niko tayari kurithi vitu vinavyotokana na hii ardhi. Kwenye kitabu cha Mwanzo 4 unakutana na Kaini akimuua ndugu yake Abel. Baada ya Kaini kumuua ndugu yake Abel, Biblia inatuambia Mungu akamtokea Kaini, anamwambia Kaini, ni jambo gani umefanya? Anasema sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Kitu gani Mungu anajaribu kusema? Mungu anataka kusema ile ardhi aliyokuwa anakaa Kaini na Abel ina sauti za kiroho zinazosikika kutoka kwenye hiyo ardhi. Maanake kuna sauti za kiroho zilizokuwa zinatoka kwenye hiyo ardhi, na sababu ya hizo sauti zilikuja kutokana na uovu uliofanyika kwenye ile ardhi. Swali la kukuuliza, hiyo ardhi ya kwenu unafahamu historia kwao? Unafahamu historia hiyo ardhi vizuri? Unaweza ukaniambia, mtumishi, hii ardhi ni ya kwetu, ni babu alinipa, baba ndiye alinipa, hii ardhi ni ya kurithi. Swali la kujiuliza ni je, unafahamu historia za hiyo ardhi? Unafahamu kilichofanyika kwenye hiyo ardhi? Kwa sababu tunaambiwa ardhi aliyokuwa anakaa Kaini na Abel ilikuwa ina sauti ya kiroho. Kama huna uwezo wa kusikia kiroho, huwezi ukaisikia sauti inayotokana na ile ardhi. Na kwa sababu huna uwezo huo, basi kuna uwezekano ukarithi kitu kinachotokana na ile ardhi. Ukarithi kitu kinachotokana na ile ardhi. Uko tayari kurithi vile vitu vinavyoachiliwa na ile ardhi? Uko tayari? Kama hauko tayari, wewe uliyenunua ardhi, wewe uliyenunua kiwanja, lazima ufanye jambo la kiroho zaidi. Utafute mtumishi wa kiroho ambaye atakusaidia ili hilo eneo liwe halali kwako kiroho. Ni muhimu sana kufanya jambo hilo. Ni muhimu sana kufanya jambo hilo. Sio kila ardhi ni ya kwako. Ardhi zina sauti. Kila ardhi ina sauti yake ya kiroho. Kila ardhi iko na sauti yake ya kiroho. Kumbuka sauti iliyokuwa inasikika kwenye ardhi ya Kaini na Abel ni sauti iliyotokana na uovu uliofanyika kwenye ile ardhi. Mimi sijui ardhi unayoishi, ardhi ulionunua, ardhi ya kwenu ina sauti gani? Nyingine ni uovu uliofanyika kwenye hiyo ardhi, nyingine ni uganga, mazindiko yaliyofanyika kwenye hiyo ardhi yanasababisha ardhi ikawa na shida. Ni muhimu kuelewa pia jambo hilo. Jambo La tano la kuelewa kuhusu ardhi. Najaribu kukupa tu vile vipaumbele vya muhimu ili uelewe ni kitu gani najaribu kuzungumza juu ya jambo hili la ardhi, ili nitakapokuja kukuongoza kwenye maombi tuende sambamba. Jambo la tano kuhusu ardhi. Hebu nisikize kwa makini. Jambo la tano kuhusu ardhi. Huoni mahali popote kwenye Biblia Mungu akitengeneza wanyama, Mungu akitengeneza miti, lakini unaona Mungu akisema ardhi na ichipue mimea ya aina yote. Ardhi na ichipue mimea ya aina zote. Biblia inatuambia baada ya Mungu kuizungumzia ardhi vile, unaona mimea yote inaanza kuchipuka kwenye ardhi. Lakini pia huoni mahali popote Mungu akitengeneza wanyama. Unaona Mungu akisema ardhi na ichipue wanyama wa kila aina. Baada ya Mungu kuzungumza tu jambo hilo juu ya ardhi, unaona simba, wanyama wote wanaanza kutoka kwenye ardhi. Notice jambo hilo. Huoni mahali popote Mungu akitengeneza wanyama, huoni mahali popote Mungu akitengeneza mimea, lakini unaona Mungu akiizungumzia ardhi, mimea na wanyama wanatoka kwenye ile ardhi. Kitu gani najaribu kukizungumza? Biblia inataka kutuambia kuna roho ambazo ziko kwenye ardhi hazijawa active, zikisubiri mtu afanye kitu au mtu azungumze kitu, ndipo zile roho ziwe active. Hujanielewa nilichokizungumza? Kwenye kitabu cha Kutoka ndiko tunapata yale mapigo 10 ambayo Musa aliwapiga wana wa Israeli. Kati ya mapigo ya ajabu ambayo mimi ninayaita ni pigo hili ambalo Mungu alimwambia Musa, mchukue Haruni ndugu yako, nenda naye kwenye ile nchi ya Misri. Ukifika kwa mfalme wa Misri, Mungu anamwambia Musa, mwambie ndugu yako Haruni achukue mavumbi ya ardhi ayarushe juu. Biblia inatuambia baada ya Haruni kuchukua udongo, mavumbi ya ardhi, akayarusha juu, ghafla yale mavumbi yakabadilika yakawa chawa. What does it means? What does it means? Kuna roho kwenye ardhi ambazo hazijawa active, zikisubiri mtu afanye kitu au azungumze kitu, ndipo zile roho ziwe active. Nimekuonyesha mambo kama matano au sita yaliyoko kwenye ardhi. Jambo la kwanza nimekuambia ardhi sio ardhi. Tunapoiangalia kimwili, ardhi sio ardhi. Jambo la pili nimekuambia kwenye ardhi kuna roho ambazo hazijawa active, zikisubiri mtu afanye kitu au azungumze kitu, ndipo zile roho ziwe active. Jambo la tatu nimekuambia sio kila ardhi unaweza ukakaa na ukafanikiwa, kwa sababu kuna maeneo unasikia wanasema hili eneo ni kwa fulani, hapa panaitwa kwa fulani, hapa ni kwa Shabani, hapa ni kwa Mrefu, hapa sijui ni kwa nani, hapa ni kwa nani. Sio yale maeneo ni ya kwao kimwili, kiroho wao ndio wamiliki halali wa yale maeneo. Jambo la nne nimekuambia kuna ardhi ambazo kila ardhi ina sauti yake ya kiroho. Kila ardhi ina sauti yake ya kiroho. Jambo la tano nimekuambia kwenye ardhi kuna miili ya watu. Kwenye ardhi kuna miili ya watu. Wana wa Mungu, kwa kulifahamu jambo hili tu, unaweza maisha ulionayo yakawa yanasababishwa na ile ardhi uliozaliwa, au yakawa yanasababishwa na ile ardhi uliolelewa, au yakawa yanasababishwa na ardhi unayoishi sasa. Kumbuka, unaweza ukazaliwa sehemu fulani, ukaenda ukalelewa sehemu fulani, na sasa unaishi sehemu fulani. Sio wengi wanaofahamu ni kwa nini Yesu azaliwe Yerusalemu lakini aende akalelewe Nazareth, kwa sababu kuna jambo la kiroho lilikuwa linapaswa alipate kutoka kwenye zile ardhi. Anazaliwa Yerusalemu, anakwenda kulelewa Nazareth. Ni jambo la kiroho lile. Ni jambo la kiroho lile. Kuna uhusiano mkubwa kabisa wa hali yako ya kimahusiano, relationship, na ardhi uliolelewa, ardhi ulioishi au ardhi uliotoka. Jambo la kwanza, sheria ya kwanza au agizo la kwanza ambalo Mungu alimpa mwanadamu baada ya kumweka kwenye ile nchi ya Eden, ile ardhi ya Eden, anamwambia zaeni mkaongezeke. Nisikilize kwa makini. Kuna uhusiano mkubwa wa hali yako ya kimahusiano na ardhi uliozaliwa, ardhi uliolelewa na ardhi unayoishi. Kitu gani najaribu kuzungumza? Jambo la kwanza nimekwambia lililotokea baada ya Mungu kumuumba mwanadamu na kumweka kwenye bustani ya Eden, anawaambia zaeni mkaongezeke.
Shetani akifahamu kwamba mtu anaweza akapata maisha kutokana na eneo analoishi, unaona anamfukuza mwanadamu kwenye bustani ya Eden, na baada ya kumfukuza kwenye bustani ya Eden ndio unaona mwanadamu anaanza kuzaa, mwanadamu anaanza kupata watoto, mwanadamu anaanza kupata uzao. Alafu angalia, anapata uzao kwenye nchi ambayo tayari imekwisha kuzaliwa. Hivi uliwahi kufikiri Adam angepata mtoto kwenye ile nchi takatifu, ile Eden? Kumbuka ile ni ardhi ilikuwa takatifu. Je, angepata uzao kule, hawa watoto wangekuwaje? Huoni mahali popote akipata watoto kwenye ile nchi takatifu. Unaona akipata watoto kwenye nchi iliyolaaniwa. Unaona akipata watoto kwenye nchi iliyolaaniwa. Kitu gani najaribu kukizungumza? Kuna umuhimu sana wa kufahamu hali ya kiroho ya ardhi uliyotokea. Kuna umuhimu sana wa kufahamu hali ya kiroho ya ardhi uliyotokea, kwa sababu ardhi uliyotokea ina uwezo wa kukupatia maisha. Lakini kuna umuhimu pia wa kufahamu hali ya kiroho ya ardhi uliolelewa, kwa sababu ardhi uliolelewa ina uwezo wa kukupatia maisha. Lakini pia kuna umuhimu wa kufahamu hali ya kiroho ya ardhi unayoishi, kwa sababu ardhi unayoishi ina uwezo wa kukupatia maisha. Ni muhimu sana kuelewa mambo hayo matatu. Kwa mafunuo haya niliyokupatia, sasa tunaweza tukafanya kitu kinachoitwa cleansing the land, utakaso kwa ajili ya ardhi. Ni muhimu sana kufanya jambo hilo. Lakini pia tunaweza tukafanya maombi kwa ajili ya kuikomboa ardhi. Lakini pia tunaweza kufanya maombi kwa ajili ya kuiponya ardhi. Tunaweza tukafanya cleansing the land, kuikomboa ardhi, na tunaweza tukaiponya ardhi. Ni muhimu sana. Watu wengi ardhi za kwao ndizo zimewashikilia, ndizo zimeshikilia maisha yao. Nasema ardhi ina refuse kuwaachilia waende. Ardhi inakataa kuwaachilia watu wengi waende. Ndiyo maana kati ya yale maombi niliyoyatangaza ya Januari, kila saa 9 usiku, saa 8 usiku mpaka saa 10 usiku, kati ya maombi tutakao kuwa tunayafanya ni maombi haya ya kujitoa kwanza kwenye ardhi. Ile wiki ya kwanza yote tutafanya maombi ya kujitoa kwenye ardhi. Tutafanya maombi ya kujitoa kwenye ardhi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuendelea kunifuatilia. Kila mara nitakapopata nafasi ya kutoa masomo haya, nitatoa masomo haya ili uendelee kujifunza, uendelee kuelewa kile kitu ambacho Mungu anataka tufanye, alafu tusikie pia Mungu anataka tufanye nini. Mafunuo pekee ndiyo yatakao kusaidia utoke kwenye matatizo ulionayo leo. Mafunuo pekee ndiyo yatakao kusaidia utoke kwenye matatizo ulionayo leo. Nitakuja tena ya pili ya somo hili la ardhi. Ni muhimu sana kuendelea kulifuatilia ili usikie Mungu anazungumza nini juu ya ardhi ya kwenu, usikie Mungu anazungumza nini juu ya ardhi uliolelewa, usikie Mungu anazungumza nini juu ya ardhi unayoishi sasa. Ni jambo la muhimu sana. Deliverance, ukombozi kwa mwanadamu, ni hatua ya mwanadamu kujitoa kwenye maeneo mbalimbali yaliyokuwa yamemshikilia maisha yake, likiwemo eneo hili la ardhi. Kumbuka, ardhi ina uwezo wa kuyashikilia maisha ya kwako kabisa. Mtu mmoja wakati tunafanya maombi haya akaniambia, mtumishi, kwetu watu hawaolewi kabisa. Lakini baada ya kufanya maombi haya ya ardhi akaniletea ushuhuda, akaniambia kwa mara ya kwanza kaka yake alikuja kumtambulisha mchumba nyumbani. Kwa mara ya pili dada yake akamleta mchumba nyumbani. Kwa mara ya tatu anasema mchumba wake akataka kwenda kujitambulisha nyumbani, lakini ni baada ya kujikomboa kutoka kwenye uovu uliokuwa kwenye ardhi. Mimi sijui kwenye ardhi ya kwenu kuna nini. Sijui ni roho gani ziko kwenye ardhi ya kwenu. Sijui ni roho gani iko kwenye ardhi ya mahali ulipolelewa. Sijui ni kitu gani kipo kwenye ardhi unayoishi sasa. Lakini ninachokielewa ni kwamba kama mwanadamu atasikia na kutaka kuelewa kile Mungu anachokizungumza, akaamua kukiweka kwenye matendo, basi Mungu ana uwezo mkubwa wa kumsaidia. Watu wengi pia wametoka nyumbani kwao muda mrefu, mazingira ya kwao wametoka muda mrefu, lakini bado wanaendelea kuota wako mazingira yale ya kwao. Ni kwa sababu nafsi ya mtu ina uwezo wa kufungwa kwenye mazingira. Tutakuja kulizungumza pia jambo hili. Nafsi ya mtu iko na uwezo wa kufungwa pia kwenye mazingira. Mungu akubariki mwana wa Mungu. Subscribe video hii, Endelea kuambia wengine, wajulishe wengine juu ya jambo hili kwamba sasa nimeanza kutoa masomo yangu YouTube ili waweze kunifuatilia. Kila wakati nikitoa somo hakikisha unalifuatilia, acha komenti yako chini, alafu kama kuna maswali pia weka komenti yako chini, nitajaribu kujibu maswali yote ambayo yatajitokeza kwenye comment. Mungu akubariki sana, endelea kunifuatilia. Asante wewe ambao umekuwa ni support kwa ajili ya huduma hii. Mungu akikugusa kuchangia huduma hii kwa namna yote ile ili tuweze kufikia watu wengine, usisite kutuchangia. Mungu akubariki sana, tuonane wakati mwingine. God bless you.